Mtu na mume wake walimuomba mwanamke mmoja wapige picha ambaye alikuwa anapita barabarani, na baada ya kuwapiga picha na yeye alijipiga picha moja ya mbele na akampa simu yule mwanaume. Yule mwanaume alivyoangalia alivutiwa sana na yule mwanamke na akatumia ujanja ili mradi aweze kupata namba ya yule mwanamke. Cha kwanza akajifanya kama anataka mpige picha ili mke wake asigundue, vile vile akawa anaandika namba yule mwanamke alikuwa anamuonyeshea kwa ishara za mkono. Baada ya hapo yule mwanaume alifanikiwa kupata namba ya yule mwanamke na wakagana vizuri, na baada ya hapo akaondoka na mume wake hadi nyumbani. Akajifanya mgonjwa ili mke wake na mtoto wake waweze kuondoka kwa mama yake moja kwa moja, na akasema nikiwa karibu na mtoto basi naweza nikamwambukiza mtoto ugonjwa. Yule mwanamke alimuelewa mume wake na akaamua kuondoka. Kumbe jamaa alikuwa na plani yake ya siri, na hii haikuwa plani nyingine zaidi ya kumleta yule mchepuko ambaye alionana naye kipindi anapiga picha. Yule mwanamke aliletwa ndani, ila yule mwanamke alikuwa ni mdada wa mjini haswa, na hata alivyofika ndani alianza kuangalia vitu vya thamani na akaanza kuvutiwa navyo vitu vyote vya thamani ambavyo alivyoviona. Yule jamaa alikuwa bado hajamshtukia huyu mwanamke. Yule mwanamke akaanza kuwa karibu na jamaa huku akiwa anampulizia madawa kwa siri, na vivile akamwekea madawa. Yule jamaa bila kujua kwamba alikuwa amewekewa madawa, moja kwa moja akawa anaendelea kunywa kile kinywaji ambacho alikuwa ameshika mkononi. Kumbe mwanamke tayari kile kinywaji alikuwa ameshakichezea na amekiwekea madawa. Jamaa anaendelea kuongea na yule mwanamke bila kujishtukia. Ghafla akaanza kuona kama kuna vitu vya tofauti ambavyo akawa havielewi kwa yule mdada. Yule mdada alikuwa anamlazimisha cha kwanza anywe kinywaji, na vivile alikuwa anamuuliza vitu vya thamani anavyovimiliki mule ndani, na jamaa alikuwa anafunguka bila kujua. Ghafla jamaa akaanza kusikia kizunguzungu. Kizunguzungu kikamtawala na akaanguka moja kwa moja chini, akazima pale pale chini. Alivyozima tu pale chini, yule mdada akapata nafasi. Jamaa anakuja kuzinduka, kuamka, anajikuta uizi mkubwa umeshafanyika, vitu vyote vya thamani vimeshaibiwa na yule mdada, na anaamka anajikuta yuko kwenye mikono ya mke wake. Hii inamaanisha aliamka kesho yake asubuhi na akamwambia mwanamke wake kwamba alikuwa anaumwa sana na aliweza kuanguka kwa kuwa ugonjwa ulimtawala. Na yule mwanamke akamwambia, basi mimi nishawapigia polisi kwa kuwa ulikuwa unaumwa sana na vitu vimeibiwa, basi polisi wakija wakifanya uchunguzi tutajua ni nani alikuwa anaiba kipindi wewe unaumwa. Yule mwanaume akavua saa yake fasta na kuficha kwenye kitanda cha mtoto. Akatoka nje akakuta polisi wameshafika waliopigiwa na mke wake, na akamwambia mke wake aingie ndani, na akamwambia polisi kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kimetokea. Hii nyumba hamna wizi uliotokea, ila tu ni mke wangu amesahau vitu vilipowekwa, ila hakuna wizi. Yule jamaa akawa anadanganya polisi ili mradi tu polisi waweze kuondoka na jamaa asishtukiwe kwamba aliingiza mwanamke na yule mwanamke ameiba vitu vingi sana. Kwa hiyo akamdanganya polisi vile kwamba yule mwanamke wake anavyotoka tu ndani, akaja mwanamke akatoka ndani na saa. Hii saa ilikuwa imefichwa kwenye kitanda cha mtoto, na hapo polisi wakaanza kuamini kwamba kweli hakuna wizi uliotokea, ila vitu tu vimesaulika vilivyowekwa. Na yule mwanamke akasema hii saa nimekuta kwenye kitanda cha mtoto. Kwa hiyo jamaa akawa ameanza kushinda, akaanza kuambia polisi kwamba mmeona kweli kwamba huyu mke wangu amesahau vitu vilivyowekwa. Kwa hiyo polisi wakaamua kuondoka kwa kuwa hakuna wizi. Kwa hiyo jamaa alivyoingia ndani tu, alivyorudi akachukua kinywaji akawa anakunywa, huku akiwa anamwambia mke wake kwamba ni wizi tu ulitokea yeye alivyokuwa anaumwa. Ile mke wake hakuamini, akasema bwana, hakuna wizi uliotokea, ila kuna mchezo ambao wewe umenichezea, haiwezekani hata saa nikute huku. Basi yule mwanamke akatoa kikamera ambacho kilikuwa kama peni akaiweka mbele yake. Yule jamaa akashtuka sana, kumbe yule mwanamke humu ndani alikuwa ametega kamera ya siri sana, na akaonyesha yale matukio yote ambayo jamaa alikuwa na mwanamke, jamaa anakunywa kinywaji hadi mwanamke anaiba, na vile vile akamuonyesha hadi yeye anavyoweka saa ya Isaa kwenye kitanda cha mtoto, ili mradi tu asionekane kwamba yeye amesababisha chochote. Kwa hiyo jamaa akapaniki kwa hasira, na yule mwanamke akamwambia, bwana, hatuwezi kuendelea tena kwenye mahusiano na siwezi kudeti na mwanaume muongo, naomba talaka yangu.